Kufikia tarehe 1 mwezi wa pili kila mtoto awe ameripoti shule. Kwa hiyo tutakuwa na kikao tarehe 1, itakuwa siku gani? Angalia kwenye kalenda. Tutapata taarifa kwamba uripoti ni 100%. Lakini mnapaswa kuwasiliana na wakuu wenu wa shule kila siku, kila siku, ili muweze kujua tarehe 1 siku gani? Itakuwa Alhamisi. Siku ya Alhamisi tarehe 1 Februari tutakutana kwa ajili ya kufunga zoezi la recruitment ya watoto kwenda kidato cha kwanza. Nafikiri tumeelewana. Kuna haja ya kurudia jambo hili kweli? Tunawahitaji sana, muwasaidie watendaji wa mitaa, muwasaidie watendaji wa kata, muwasaidie maafisa elimu wa kata kuhakikisha watoto wenu mliowafaulisha ninyi wameenda kuripoti form 1. Niwaambie, nilishawahi kusema huko nyuma, mwanafunzi yeyote, na imeandikwa katika vitabu vitakatifu, mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Wale watoto wanaoenda form 1 wana obedience kubwa zaidi kwenu ninyi walimu wa shule za msingi kuliko kule sekondari. Hawajui wale, wala afisa elimu hamjui, wala mkuu wa wilaya wala habari naye. Wana habari na mwalimu mkuu wao aliyowafaulisha. Kwa hiyo tunapenda na kwa kweli tunasisitiza walimu wakuu wa shule za msingi manispaa ya Songea, mfanye kazi kwa karibu sana na watendaji wa mitaa, mfanye kazi kwa karibu sana na maafisa elimu wa kata, mfanye kazi kwa karibu sana na watendaji wa kata na wa mitaa kuhakikisha kwamba watoto wote mliowapasisha kwenda sekondari waende sekondari. Kwa sababu ninyi mnawajua kwa majina, mmekaa nao miaka 7, mnajua mitaa wanayokaa. Kwa hiyo mkitaka ili lifanikiwe, litafanikiwa. Na nitashangaa sana kama kuna afisa mtendaji wa mtaa ambaye atafanya kazi hii bila kushirikiana na mwalimu mkuu. Walimu wakuu ndio wenye mamlaka kubwa na hawa watoto wanaoenda form 1. Mpaka baada ya miaka miwili mitatu ndo watahamisha mapenzi na mahaba kutoka kwa walimu wao wa shule za msingi, wataanza kuwa compatible na walimu wao wa sekondari.